Nipo na Tunda na hii ni exclusive interview. By the way, umeona mambo mengi sana yakiwa yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Ulikuwa na maswali mengi sana na yote yatajibiwa hapa kwa sababu ninaye tayari kwenye interview ambayo ni exclusive kabisa. Tunda, mambo vipi?
Fresh sana.
Uko poa eh?
Nipo fresh.
Kabla ya yote, tumekuona uko kwenye video mpya Barnaba. Hebu watu wapenda kufahamu hivi wanakuapproach vipi wanapohitaji kufanya kazi na wewe labda?
Kuna utaratibu mtu anapotaka kufanya kazi, yani I mean msanii anapohitaji kufanya kazi na mimi, kuna taratibu ambazo anaweza kunipata tukakubaliana makubaliano na hivyo vitu kama hivyo. Upo utaratibu na unafahamika.
Okay, video moja unalipwa shilingi ngapi?
Siwezi kuweka wazi.
Lakini karibu milioni na kuendelea juu.
Yeah.
Okay. Na umesema kuna utaratibu, unakuaga na masharti yako, labda nataka hichi na hichi na hichi kwenye huo utaratibu.
Yeah, masharti nadhani kila mtu lazima awe na vitu ambavyo jinsi anataka sehemu, yani ili ajue jinsi anafanya, jinsi ana hivyo. Na mi pia nina masharti yangu na vitu ambavyo inabidi viwe ili nifanye video yako.
Sawa, kuna video yote ya Star ya Bongo mkubwa tu ulishakataaga kwa sababu ya kutii masharti yako.
Nyingi sana.
Ehe, kama ya nani?
Ni nyingi, siwezi kutaja pia, nadhani sio poa, lakini zipo nyingi tu.
Okay. Na kuna video yote ambayo umeshafanya mpaka sasa hivi mwaka 2018 itatoka?
Yeah, ipo pia.
Okay, ya nani?
Sidhani pia kama ni poa kutaja hapa.
Ene, tukiachana masuala ya video, umetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi yanapotokea kama unapostiwa na nini, kuna mzazi wako au mtu wa karibu waga na kucheki, hivi vipi?
Wengi sana. Wazazi, ndugu zangu, yani ni wengi, siwezi kuzungumza.
Okay. Tukianzia hili la Diamond, umekataa, hata kwetu tushazungumzaga ukasema Diamond si mtu wako. Ni marafiki, ni mtu unamzimia, ulimfollow, sasa hivi naona kama umemfollow. Kitu gani kinaendelea kati yako we na Diamond exact mpaka kinasababisha maneno kila siku?
Kwanza kiukweli mi sidhani kama nishawahi kumfollow mtu Instagram. Sijawahi kumfollow mtu. Lakini mi ni mtu wa mood sana, na mood. Naweza nikaamka leo nikajisikia kumfollow mtu fulani, naweza nikaamka leo nikajisikia kutoa, na mara nyingi na follow watu zero, si follow kabisa mtu yoyote yule. Kwa hiyo inawezekana hata siku niliamka na mood tu nikamfollow Diamond, nikanfollow, ndo nipo hivyo yani, mi ni mtu wa mood.
Okay. Lakini unahisi kwa nini Diamond anazungumziwa? Kuna kitu gani kati yako wewe na Diamond?
Yani ile tu mimi kuwa free kuweka wazi kwamba Diamond ndo msanii ninayemkubali sana kwa hapa Tanzania. Tofauti na mtu mwingine sijai kuweka wazi. Nahisi labda ndo inapelekea, kwa sababu sometimes nilikuwa namfollow Diamond na hivyo labda namweka profile. Kiukweli mimi Diamond ndo msanii ninamkubali sana.
Okay.
Kwa hiyo labda hiyo imepelekea kufanya watu wakafikiria vitu vingine tofauti, labda mapenzi, lakini kiukweli ni kwamba sina uhusiano wowote wa kimapenzi na Diamond, unaweza usiamini. Diamond ni mtu ambaye namheshimu, ni rafiki yangu. Kila siku nasema, yani nadhani hii ni interview kama ya 10 au ya 20 hivi nazungumzia. Sio, na haiwezi tokea. Namheshimu Diamond. Sema namkubali kupita kiasi.
Okay, mara mwisho kuwasiliana naye ukamwambia Diamond mimi nakukubali na nini, ilikuwa lini? Kukubali, ku appreciate kile anachokifanya.
Siwezi kukumbuka ni lini. Lakini nadhani mimi mwenyewe sina haja ya kujielezea kwake. Yeye mwenyewe anaelewa kwamba mimi nakubali kazi zake. Hivyo.
Sawa, unatumia njia gani basi kuwasilisha kuonyesha unakubali kile anachokifanya? Yaani kuna mtu yote unatumia hata manager yake au nani kumwambia hivi kwa sababu ni mtu ambaye ni rahisi kukutana naye.
No, anaelewa. Yaani anaelewa.
Okay. Juzi alikuita kwenye party ambayo ilifanyika Hayati. Ulikuwa unapita kwa unafanya interview, akakuita Tunda mambo, akakusalimia. Ile kwanza binafsi ulijisikiaje kwa mtu ambaye unamkubali?
Nadhani hata kama ni wewe ungejisikia fresh, ungefurahi. Na mimi ndio ilikuwa hivyo hivyo.
Okay. Sawa, na kwa nini unahisi inatengenezwa sana wewe? Kwa nini usitengenezwe wewe na Alikiba au wewe na msanii mwingine? Kwa nini unahisi unatengenezwa tofauti na kumkubali? Mlishawahi kukutana labda sehemu ya tofauti?
No, tunakutana sehemu nyingi kwenye party nini, huwa ananialika kwenye vitu events mbalimbali. Kwa hiyo yani naweza nikasema pia ni mtu ambaye nipo naye karibu, anaelewa support yangu kwake, anaelewa jinsi ninavyomfeel kwenye muziki wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vipo, tuseme yani kama unaona best friend wako anaelewa jinsi, yani ndio ilivyo hivyo mimi na Diamond, lakini sio mapenzi. Kitu ambacho hakipo ni mapenzi kwangu mimi na Diamond, sio mapenzi.
Okay. Ulishia kusema hauna ujauzito, japo taarifa zilisema una ujauzito. Baadaye watu wakaendeleza na maneno kwamba Diamond anakupenda kwa sababu ulitoa ujauzito wake, ulikubali kutii masharti ya kutoa ujauzito wake. Hilo likoje?
No, kwa akili zangu sidhani kama kuna mwanaume anaweza kupenda baada ya kutoa ujauzito wake. Sidhani kwanza.
Kwa sababu aliogopa labda maybe ikawa tena kama ilivyotokea kwa Hamisa.
No. Sidhani. Alafu pia mimi sijawahi kuwa mjamzito wa Diamond.
Okay.
Sijawahi. Yaani kwanza nakuwa vipi mjamzito wakati sijawahi kuwa na mapenzi na Diamond? Yaani watu waamini, wakubali au wakatae kwamba Diamond sijawahi kuwa naye na mahusiano ya kimapenzi hata siku moja. Na sijawahi kufikiria hivyo.
Okay.
Tunaheshimiana. Yaani mimi ni kama mdogo wake. Namsupport, nakubali sana kazi zake kupita kiasi. Yaani ipo hivyo tu.
Sawa, Zari alisha kukutafuta toka haya yanaendelea, labda hata DM kukutext kuna hichi au kwa namna yoyote ile?
Hapana. Hamna.
Okay. Ushakutamani kukutana na Zari kuzungumza naye na nini?
Nizungumze naye nini? Kwa sababu mimi mtu ninayemkubali ni Diamond na ninayemfahamu ni Diamond. Na Zari namfahamu kama ni girlfriend wake Diamond. Kwa mimi sijawahi kufikiria eti nikutane na Zari niongee naye nini.
Okay.
Sijawahi.
Wewe unapenda tu mziki wa Diamond, upendi familia yake?
No, nampenda Diamond kama Diamond. Kwa hiyo kama nampenda Diamond hata familia yake mimi nampenda na kuiheshimu.
Okay.
Lakini sijawahi kufikiria nionane na mke wake niongee naye nini, sio fan wake, sio haimbi useme labda napenda kazi zake. Yaani ipo hivyo, namheshimu tu kwa sababu ni mke wa msanii ambaye namkubali basi.
Okay. Sawa.